Damn! Hivi mmeona hizo piskali zilizoenda kumpokea msanii Harmonize alipowasili nchini Kenya? Leo ndo nimeamini yale mashairi ya kwenye wimbo wa msanii Diamond Platnumz anaposema akili ni ya Kenya.
Utamu Tanzania, oh, akili ni ya Kenya.
Yes, bana, ukiachilia mbali kuwa ni warembo, wazuri, wanavutia, wana muonekano mzuri, lakini wana akili nyingi sana. Msanii wetu alipofika wamempokea kwa upendo mkubwa sana, wamempa maua ya kutosha, bendera pale kuonesha kuwa ni mzalendo msanii wetu, au vipi eh? Sasa nikwambie tu kwamba siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026 kinawaka The Republic of Eldoret 254 Kenya. Wanangu wa Rift Valley tunakutana pale, wanangu kutoka viunga vyote vya Kenya tunakutana pale Eldoret. Sasa kitu pekee ambacho naweza nikasema pia katika ile schedule ya msanii Harmonize ambayo alitangaza ya global tour yake, nafikiri hii hapa ya tarehe 6 ambayo inafanyika usiku wa leo ndio itakuwa show ya kwanza kutoka nje ya Tanzania. Tunafahamu kuna baadhi ya show tayari ameshazifanya hapa Tanzania na hii ndio ya kwanza ambayo anaifanya nje ya mipaka ya Tanzania. Unahisi nini hasa kitatokea? Linaenda kupigwa live, unanionea. Tunafahamu ni ngoma ambayo ni tishio kwa sasa ambayo amefanya na Alikiba, ameshirikiana naye by the way. Sasa itaenda kuchapwa kwa mara ya kwanza, ataiperform kwa mara ya kwanza Eldoret nchini Kenya usiku wa leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026. Nachoka mimi, nachoka hatari baba. Sasa nataka uniambie unahisi ni ngoma gani ambazo utapenda sana kuziona msanii Harmonize akianza nazo kwenye stage akiwa anaperform akitoa burudani ya kipekee kwa ndugu zetu wa Kenya. Mimi nipo hapa nitahakikisha na kujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na hii show ambayo ataifanya Konde Boy usiku wa leo. Nimemaliza, wananiita The Rolls Royce Presenter. Mi naitwa Bounce. I got love for you.